Waje kwa Yesu watupe salamu zao. Ewe Mungu wa mapenzi, wapeleke wanafunzi wako na waje kwangu. Tukae tupate somo letu la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la kwanza tutapata katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa kwanza hadi 8. Yohana 3 mstari wa kwanza hadi wa 8. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mfarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu uzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mama yake mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. 8. Upepo uvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Ya yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo na kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Wewe mbona unakimbia ndani ya kanisa? Tembea na utaratibu, kuna kukimbia kimbia.
Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, Ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Somo letu la pili tutapata katika kitabu cha Luka 17:20 hadi 37. Somo letu la pili litapatikana katika kitabu cha Luka 17 mstari wa 20 hadi 37. Ndasoma. Na alipoulizwa kwa Mfarisayo, mfalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama huko huko na kule, kwa maana tazama mfalme wa Mungu humo ndani yenu. Akawaambia wanafunzi, siku zitakuja mtakapotamani kuona siku moja katika siku zake mwana wa Adamu, msione. Tena akawaambia, tazama kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo, wala msiwafuate, kwa kuwa kama vile umeme mulikavyo toka upande huu chini ya mbingu hata upande huu chini ya mbingu, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu katika siku yake. Lakini kwanza hana budi kupata mateso mengi na kukataliwa na kizazi hiki. Na kama alivyokuwa siku ya Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa. Na hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama alivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni, wakaangamizwa wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakavyofunuliwa mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba, aishuke ili kufitwa. Na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Mkumbukeni mkewe Lutu. Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya. Na waambieni, usiku huo watu wawili walikuwa katika kitanda kimoja, moja akatwaliwa, moja akaachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga pamoja, moja atatwaliwa, moja ataachwa. Watu wawili watakuwa shambani, moja atatwaliwa, moja ataachwa. 37. Wakajibu wakamuuliza, wapi Bwana? Akawaambia, ulipo msonga ndipo watakapokutanika tai. Hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Tupate kina mama, mothers, all mothers, watupatie wimbo wao, alafu kama wajitayarishe na wimbo wao. All mothers, ni wakati wenu. Mwadaidwa ni Jesu mkomla le mkomla le mkomlale. Mwadaidwa ni Jesu mkomlale.
Kenoa, kaeni upande huu hapa kwa watoto hapa. Watoto.
Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kwake limetukuka jina lake Yesu. Tupai uhai la hatutumai la yeye ndiye tupumzishaye. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kwake limetukuka jina lake Yesu. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kwake limetukuka jina lake Yesu. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kwake limetukuka jina lake Yesu. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kwake limetukuka jina lake Yesu. Imbeni malaika, sifa za Yesu Bwana, kwake limetukuka jina lake Yesu.
Imeshika. Poteza macho.
Ndiyo dhamana Yesu wangu kunipa furaha za mbingu, murithi wa wokovu wake, nimezawa kwa roho yake. Habari, habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Umsalimu moyo wangu, mara namwona raha yangu, anitetea malaika, wananilinda toka. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Sina kinyume na shukuru, mchana kutwa huja kwangu, usiku kucha kuna nuru, Mwokozi wangu mimi huru. Habari, habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Hali na mali anitwaa, mara namwona anifaa, nami nangoja kwa subira, akiniita nije mara. Habari, habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Ni kipindi cha kupata church notices. Tumesahau watoto, mtu wa matangazo angojee, tumesahau watoto.
Watoto.
Ni watoto.
Yesu, wanafunzi
Waliwatambua
kabla hawajaondoka, akawaita haraka,
Watoto wadogo na wa
Zamani watoto walikwenda kwa Yesu, wanafunzi walitaka
Yesu wafukuza
kabla hawajaondoka akawaita.
watoto wadogo na waje
Haya, tusimame tunyamaze.
Nenda huko mbele, nenda mbele.
Bwana Yesu asifiwe.
Dion, nenda mbele.
Nawashukuru tena, lakini leo tumechelewa kidogo, sijui ni kwa sababu ya mvua.
Huyu yaitwa nani? Yaitwa nani huyu?
Next week tukuje mapema, sawa wazazi?
Ha? Na Dion? Dion hajakuja.
Leo mwalimu nimekaa sana, so tujibidishe next week wakuje mapema.
Dion yuko.
Bwana Yesu asifiwe. Presentation yetu tuko nayo wiki hii na wiki iliyopita ilikuwa serving in the house of God, na leo pia tumejifundisha serving at home, si ndio? Tutaimba wimbo wetu.
Love one another and be afraid. Love one another and be afraid. Love one another and be afraid.
Madam, hizo mbao mtaani. Nani ameleta hivi vitu?
Love one another and be afraid.
Hapa ni kwa watoto hapa. Ingia.
Serve one another and be afraid. Serve one another and be afraid. Serve one another and be afraid.
Wataka kuja?
Serve one another and be afraid.
Njoo, njoo.
Help one another and be afraid. Help one another and be afraid.
Ha? Oh.
Help one another and be afraid. Help one another and be afraid. Serve one another and be afraid.
No. Nani ana Sineli yuko hapo mbele?
Serve one another and be afraid.
Oh. Sasa.
We are going to say our memory verse from A up to I. Okay? Sawa? Haya, A,
He can fight. I can you. He can fight.
B,
Another, be
B, B,
be kind to one another.
C,
Thank you, Jesus, for your care, for you.
C,
Somebody, thank you, Jesus, for your care, for you.
D,
Not be afraid about anything.
D,
Do not be afraid about anything.
E,
Every good gift comes from above.
E,
Every good gift comes from above.
E,
Every good gift comes from above.
F. For it is you
It is by grace you are saved faith.
through F,
For it is by grace you are be saved through faith.
U, G, God, G,
God is my refuge and strength.
G,
God is my refuge and strength.
H. E is my rock.
Rock and my salvation.
H,
This is my rock and my salvation.
I praise you because
I my God, Mama, fearfully wonderfully made.
Hey.
Mama, fearfully and wonderfully made.
Amen.
Tuangalie pale.
Hey.
Kaweze kuleta mikono yetu juu, tuinue mikono yetu mbele kwa sababu ya watoto wetu. Watoto ni baraka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru asubuhi ya leo. Tazama Bwana, watoto ni baraka kutoka kwako, na pia watoto hao ni kanisa la kesho. Nami napenda kuwainua mwako mikononi kama watoto wadogo wana mahitaji yao. E Bwana, apata kuwahudumia jinsi walivyo. Wengine wameingia Bwana ni wagonjwa, wengine wameingia na mambo mbalimbali kutokana na familia mahali wanakotoka. Lakini Bwana, asubuhi ya leo watakase, waoshe kwa damu yako iliyomwagika msalabani kupitia kwa mwanawe Yesu Kristo. Na kwa ajili ya upendo huo Bwana, achilie upendo kwa ajili ya watoto wetu Bwana, nikapate kukuona Bwana ni kwa ajili ya uzima wao, ili Bwana ukawalinde waingia na kwa majira mbalimbali ukawe pamoja nao, wasaidie Bwana, bariki wazazi wao Bwana, wakapate mkate wa siku kwa ajili ya watoto hao wote Bwana. Na roho hizi Bwana zinapoendelea kuja katika kanisa lako, wacha neno la Mungu likapandwe ndani ya mioyo yao, ili Bwana wanapoendelea kukua wakakujue wewe Bwana. Natamka baraka juu ya watoto wao, kibali chako e Bwana, na kuwatenganisha na magonjwa na hali zozote zilizo kinyume, na ninawaweka wakfu mbele zako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, ninaomba na kuamini.
Amen.
Tupate church notices.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ningependa kujua nani amekuja leo kanisani kwa mara yake ya kwanza. Hata yule ambaye hakuja na ana salamu asimame. Hakukuwa na ana salamu asimame ili tukutambue. Naona sote tu wenyeji. Kwa hivyo tangazo la kwanza ni hili. Wiki hii kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 6 kutakuwa na siku za kama kuanzia tarehe 3 mpaka tarehe 9 kama wanaume katika kanisa hili. Alafu tangazo la pili, kutakuwa na upandaji wa miti ambao utafanyika kuanzia tarehe 8 saa 3 siku ya Jumamosi. Kila mmoja wetu tunakaribishwa. Alafu ushirika wetu wa kila Jumamosi unaendelea, na wale walikuwa Jumamosi, ule mwenye tunaenda kwake asimame. Kuna ule tunamwenda kwake, basi tutajadiliana kwa ushirika wetu Jumamosi tutaenda kwa nani. Alafu na kuna mafundisho ya confirmation classes zinaendelea kuanzia Jumamosi saa 9. Kwa hivyo confirmation classes zinaendelea Jumamosi saa 9 hapa kwa ajili ya mafundisho. Next, Jumapili ambayo inayokuja, wanaume watakuwa wanaongoza ibada na makundi ambayo Ambayo yanahusika, tafadhalini baada ya ibada tubaki nyuma. Tutaonana kwa ajili ya kupanga mengi, makundi mbalimbali, bakini nyuma baada ya ibada. Na haya ndiyo matangazo ya siku hii ya leo. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Katika kanisa letu tuna baraka mbalimbali. Kwa hivyo kuna watu wawili walikuwa wanataka kuja kutoa shukrani. Waje tufanye hiyo shukrani, alafu ndio tuingie kwa kipindi kingine.
Nimesema makundi mbalimbali sababu wajua pale wazaandikwa, ukisema kama haijaandikwa ni shida. Unasukuma hii kitu hapa. Nani?
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusalimia kanisa.
Nani hebu ndio kitabu changu cha ibada kilikuwa hapa kioni.
Bwana Yesu asifiwe.
Nani amechukua?
Leo tumekuja na ule mtoto wangu ambaye nilikuwa nawaeleza jinsi Mungu alitutetea kama familia, vile Mungu alifanya miujiza yake na kumponya. Bwana Yesu asifiwe. Niko na shukrani ya kumwambia Mungu asante kwa sababu ilitupatia uoga sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumesimama hapa tumwambie Mungu pamoja asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Ann. Nimekuja leo kushukuru kwa sababu ya mwanangu. Tumetoka mbali mpaka akanifikisha nikapata mwanangu. Sasa tumekuja kushukuru kwa sababu ya mtoto wetu.
Wabariki Bwana mtumishi wako huyu Neli pamoja na mtoto wake Paul. E Bwana, waliokuja kutoa shukrani na sifa zako kwako kwa kutambua wema wako kwao, na sasa wanapojiweka kwa utumishi wako, tunaomba kwamba utawapaka mafuta ya Roho Mtakatifu ili kwamba huduma watakayokutolea kanisani na kwa wote walio na mahitaji kwa jina lako ilete utukufu kwako, baraka kutoka kwao na kuingia kwao tangu sasa na hata milele.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, napenda kukushukuru asubuhi ya leo. Ni kwa ajili Bwana ya mtumishi wako Paul. Tazama Bwana, alipitia kipindi cha kugofya katika maisha yake, roho ile iliyokuwa imeinuliwa ndani yake. Bwana tunakushukuru, maana karibu Jumapili mbili Bwana tumekuwa hatuko naye kwa sababu ya unyonge na udhaifu wa mwili, na amekuja katika madhabahu yako kushukuru. Bwana tunamleta kijana huyu mkononi mwako pamoja na mzazi wake na marafiki zake waliomsindikiza kwa ajili Bwana ya kukutolea shukrani, maana unapendezwa na moyo wa kushukuru. Nasi Bwana mikononi mwako tunamweka, nami ninamweka wakfu mbele zako, roho zile zilizokuwa kuinuliwa Bwana tukapate kutoka ndani yake, ukavunje maagano na mikataba yote kupitia kwa shukrani hiyo. Bwana ikanene mema, ikamtetee Bwana na ikasimamishe uzima wake mikononi mwako, na ni katika jina la Yesu. Bariki aingiapo atokapo, na Bwana ukamjalie mema katika maisha yake, mjalie uzima katika maisha yake. Magonjwa na hali zozote hazitakuwa Bwana ni sehemu ya maisha yake. Bariki mamake Neli, amekuwa Bwana ni mwaminifu, amekuwa ni mmoja wetu wa kusimamisha madhabahu haya, nami ninamuinua mikononi mwako Bwana, ukakumbuke kazi njema Neli anayofanya katika madhabahu haya.
Wakati watu wanaomba ufai kutembea tembea, na you are an example to the others.
Bwana nimemweka mikononi mwako, hasa kwa Children Ministry katika kanisa hili. Bwana watie nguvu, wainue, na kupitia kwa zaka ametoa kwa ajili ya mtoto wake, ikanene mema, ikambariki, ikanue mipaka ya baraka zake, baraka ulizomjalia Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Bwana zikawe juu yake pamoja na mtoto wake, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.
Amen.
Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Bali tunashukuru. Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Bwana? Bali tunashukuru. Tuseme nini Bwana? Bali tunashukuru. Bariki mtumishi wako Morgan, e Bwana, waliokuja kutoa shukrani, maana tangia amezaliwa Bwana haja kuingia katika nyumba yako, lakini Bwana asubuhi ya leo na mchana wa leo amekuja kutambua wema wako kwao na hasa na uponye, na kujiweka wakfu kwa utumishi wako. Tunaomba kwamba utampaka mafuta yako ya Roho wako Mtakatifu, ili kwamba huduma kupitia kwa mama yake atakayofanya tolea kanisani na kwa watu walio na mahitaji kwa jina lako ilete utukufu kwako. Bariki kutoka kwao na kukua kwao, kuingia kwao tangu sasa na hata milele.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru kwa ajili ya mtoto huyu. Tazama Bwana, ameletwa nyumbani mwako ili Bwana tukapate kumweka wakfu. Nami kwa imani nakabidhi mtoto huyu Bwana mikononi mwako, tenganishe na madhabahu ya kwao ya kimila na ukoo, roho zile maneno aliyotamkiwa wakati alipokuwa amezaliwa. Bwana, ninamtenganisha nayo katika jina la Yesu, nami ninamweka mikononi mwako Bwana kuanzia leo Jehova. Bwana, tumemtenganisha na kila hali, bali uwepo wako ukatimilike maishani mwake. Bwana, mbariki, mwinue mtoto huyu, nasi kama kanisa Baba na waumini wote wanashuhudia Bwana kuweka watu wako, na tunamweka wakfu kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Akabarikiwe, akakue, akawe mzima, akawe ni mtu wa baraka, akafanikiwe katika jina la Yesu. Baba, tunaomba na kuamini.
Amen.
Atoa zaka yake. Asante Yesu.
Ingieni. Ingieni.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kwa wema wako. Asema wako. Asante wako. Tupate wimbo wa kukaribisha mnenaji, wimbo wa 300 373. Teteni Yesu. Tuanzeni, tusimameni. Mteteni Yesu.
Askari Uniberamu Anaye vitani ikwi atukufi awafie vaira yeye.
Vita ni vikali, leo siku ya Bwana akatizakili umetetea
Adui ni wengi, lakini kwake Bwana
tuna nguvu nyingi. Teteeni Yesu wenye ushujaa, nguvu zetu za kiji hazitakuta. Ya Injili vaeni daima, kesheni mkiomba, rudini nyuma. Teteni Yesu, vita ni vikali, lia hawamkubali. Haya vitani.
Mtakatifu.